Kuyatatua mambo kwa amani. Changamoto hii, ndugu zangu, ni kubwa, na tukumbuke imetokea mara mbili, mwaka jana mwezi wa 5 na mwaka huu. Kwa hiyo kilichokuwa kinazungumzwa ni kwamba hawa watu wanafanya makusudi, hawa watu watazoea, hawa watu washughulikiwe. Haikuwa jambo jepesi. Mnaona nguvu iliyotumika na jeshi la polisi. Sina mashaka na utendaji wa Inspector General wa Polisi, ni mbobezi mzuri, lakini nguvu walioitumia sio rafiki kwa wafanyabiashara. Polisi analinda mali na raia, lakini halindi mawazo ya mtu. Kufungua duka na kufunga duka ni maamuzi binafsi ya mfanyabiashara, huwezi kupangiwa na mtu. Kazi ya serikali ni kuweka, kufacilitate biashara, weka mazingira mazuri ili uweze kuchukua kodi. Lakini mfanyabiashara amefunga duka lake, amekaa pembeni, ujue moja, amevurugwa. Lakini pili, amekata tamaa, anategemea duka lake, anategemea maisha yake. Usitumie nguvu, tukae mezani tuzungumze. Kwa hiyo ndugu zangu, haikuwa jambo jepesi, na tulionekana ni kama waahini kwamba hawa watu wamefunga mwaka jana na mwaka huu wanafunga, msiwasikilize, hawa ni wahuni, wanataka kuitisha serikali, washughulikie. Mimi binafsi kama mwenyekiti wenu na viongozi wangu hapa wa jumuiya, baada ya kufanya ule mkutano wa Natogulo, niliitwa polisi mara nne. Niliitwa polisi mara nne. Na unaenda tu unafika, unahojiwa, hana majibu, nenda. Unahojiwa, hana majibu, nenda. Dalili za mvua ni mawingu. Nikajua hapa huyu anataka kuniambia tushuka Central chini huko. Mimi ni mwakilishi wenu. Kwa yoyote anayofanyika Kariakoo, nimebeba dhamana hiyo mimi. Mnanituma nyie. Kwa hiyo ukiniweka ndani unapoteza muda wako bure. Nimebeba mawazo yenu kwa uwakilishi wenu. Sikuwa mwoga. Nilisimama kwenye kile ninachokiamini, uwazi na ukweli. Nilipofika Dodoma, nilitangulia mimi. Tena baada ya kupata taarifa kwa mwenyekiti wa RAA, akiniambia mwenyekiti, kule hakujakaa vizuri, tufanye juu chini. Nikaita kikao haraka, tukazungumza na uongozi wa jumuiya, wakaniambia mwenyekiti, tangulia Dodoma haraka. Lakini Dodoma utaendaje? Nilichokifanya ni kumpigia simu waziri wa viwanda na biashara. Mama yule alikuwa anatoka hija akiwa amefika Dubai, akaniambia kweli mwenyekiti, mna hoja za msingi, lakini inatia shaka, naomba uende Dodoma ukaonane na waziri wa fedha. Nikampigia simu waziri wa fedha, alikuwa Morogoro. Nikamwambia na kuna dharura kubwa na kuna viashiria Kariakoo. Mimi ni middleman kati ya serikali na nyie, ndio kiongozi wenu, ndio dereva wa basi hili. Lazima nifanye pati yangu na niwajibike kurescue wafanyabiashara, lakini kikubwa kuwavusha salama. Mali zenu ziwe salama na nyie pia muwe salama, ndio wajibu wa kiongozi. Baada ya kumweleza waziri wa fedha, aliniambia tukutane Dodoma. Nilienda pale ofisini kwake nikaongea, nikampa hoja zangu tano. Akaniambia una hoja za msingi, ni kweli haya mambo? Nikamwambia ndio uhalisia, ni kitu ambacho hakifanyiki duniani, kwamba afisa wa TRA ile kapu moja ndio kilio chetu. Sasa ukiambiwa mfumo ni nini, mfumo ndio huo, kama walivyofanya watu wa mafuta, kodi zote mafuta karibu 25 zinalipwa depo. Ukienda kutosha mafuta unaweka mafuta na kuletea risiti, unaiacha unaweka. Ndio maana ya kuboresha mfumo, na ndio maana kwamba hawatarudi tena, kwa sababu mfumo ukishakaa kule atakuja kufanya nini huku wakati kodi zote umeshalipa kule? Lakini kodi za haki, kodi zinazolipika za haki. Sasa tuna maamuzi yetu binafsi. Kama mwenyekiti wenu nimezungumza hayo na Mheshimiwa Rais amenithibitishia hayo. Sasa ni uamuzi wetu tuchague njia.
Ya kuendea. Nimetoa rai sana. Mimi naamini meza ya majadiliano. Tulishafanya migomo nyuma. Unakumbuka EFD iliishia wapi? Na tulitumia bado tuliendelea kutumia EFD. Tunapoenda mbele ya serikali nataka tuwe na hekima na busara kubwa. Taratibu tuingie nao, lakini mambo yetu yatatuliwe. Tukienda hovyo hovyo utasukumwa pembeni na bado mambo yale hayatatatuliwa na maisha yataendelea kuwa vile vile. Nilikuwa na hofu sana kwamba tungeshindwa kupata mwafaka, kifuatacho ungeona TRA wangeweka nguvu kubwa ya kutunyosha mara mbili au tatu ya hii, kwa sababu tumekwenda mbele tumekwama. Lakini unapokwenda mbele na kamishna anatulizwa, anatulia, ina maana tumeshinda, na ukweli tumeshinda. Ila siwalazimishi na sina power. Kama nilivyoambia jeshi la polisi, hauwezi kuwa ndani ya mawazo ya mfanya biashara. Uamuzi ni wa kweli. Mkiridhia kufunga maduka sina tatizo. Mkifungua maduka mtakuwa mmefanya vitu viwili. Kwanza mmeniheshimisha mwenyekiti na kuonesha kwamba mna imani na mimi, lakini pili, rais ataona kweli wale wafanyabiashara walikuwa na shida hiyo. Lakini kama mtaamua kuendelea na kufunga maduka sina tatizo, kwa sababu ni hiari yenu na ni dhamana yenu. Narudia kuwaomba wafanyabiashara, tunapozungumza na serikali, serikali si mtu mmoja, ni taasisi. Tuwe na weledi, tuwe na hekima na tuwe na busara. Na tukumbuke miaka michache nyuma kwenye serikali hii ya CCM, miaka michache nyuma swala kama hili lilikuwa halizungumziki. Serikali hii ya CCM miaka michache nyuma swala kama hili lilikuwa halithubutiki, halizungumziki. Lakini leo serikali hii ya Mama Samia tunazungumza, tunaongea na tunaamini kwamba reconciliation yake ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda niwashukuru tena, na nimetoa haya nikiamini kwamba mtanielewa, na nawatakia siku njema, nawatakia mchana mwema. Mungu atubariki. Asanteni.